Karibishe Mchungaji Patrick kutoka Kilifi, tafadhali. Sema na watu wakati mnaaga unarudi Kenya kwa niaba ya Wakenya wengine, unaweza ukawa umetuwakilisha na umetoka na azimio gani pia.
Yesu. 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 Amen. Haleluya. Hiyo ni ishara kwamba nimekuwa mwana Kanani. Haleluya. Haleluya. Hata sijui nianzie wapi baba, sijui nianzie wapi. Nasikia raha, nasikia furaha, naona tu maajabu hapa. Na mbwani nishukuru Mungu kwa ajili ya wamama wa hii kanisa. Jamani, Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya. Wamama wanapendeza. Kanisa hili linapendeza. Mna utakatifu wa hali ya juu. Kule kwetu nyumbani sijaona hivi. Haleluya. Sijaona, sijawahi ona. Haleluya. Wamama hii kanisa wamenibamba. Nimesikia kubarikiwa. Haleluya. Number 1, mafundisho ya hii kanisa yamenishangaza. Mimi ni pastor, lakini nimekubali kunyenyekea nijifunze. Haleluya. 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 Nimekubali kushuka chini nifundishwe tena ili nifike kwa mataifa kama baba. Haleluya. Haleluya. Sikujua kumbe kuolewa ama ndoa ni kitu rahisi. Sisi tumekanyagia vijana wetu, vijana wameoa kwa ulimwengu sababu makanisa tumekaa ngumu. Lazima uwe na pesa, upime masuti, uwe na magari, mara ni makeki, mara ni watu wa kanisa, mara ni watu, lakini nimesikia maajabu. Haleluya. Siamini yani. Mambo ya Mungu kumbe ni rahisi tu. Haleluya. Mambo ya Mungu very simple. Very simple equation.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nashukuru Mungu ndo amenielekeza huku na nilikuja na lengo na sababu. Na mimi nimepata haja ya moyo wangu. Haleluya. Nilikuwa nikitamani niwe na baba ambaye atanishauri, anishauri, anifundishe, anipe mwongozo na mwelekeo. Jamani, Mungu abariki mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mungu akubariki mtumishi. Mungu akuinue, Mungu akuzidishie. Haleluya. Nilikuja hapa nikiwa na ring kwa hii mkono. Nilikuwa na pete. Niligharamika sana kupata hiyo pete. Nilitumia zaidi ya 100,000. Haleluya. Lakini hapa nimefundishwa hata nimeivua. Haleluya. Haleluya. Narudi bila pete, naenda kufundisha wa Kenya. Najua wananiona. Wa Kenya mnajua mnaniona. Pale Marekani tunakuja na upako. Haleluya. Nakuja ni nguvu za Mungu. Nakuja na uwezo wa Bwana. Na Marekani lazima ikombolewe. Lazima Marekani ijue Mungu wa ukweli. Lazima Marekani ijue Mungu wa Israeli. Mungu wa Kanani. Lazima amjue Mungu wa haki. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Baba, ninafurahi. Nasikia raha. Nasikia raha. Nimejifunza warfare. Huwa tunaomba maombi ya ukombozi, lakini nimeona kumbe hata hatujui kitu. Hapa ni wanajeshi wenyewe. Hapa ni masoja wenyewe. Haleluya. Yule bishop wa Bukoba amenibariki sana. Kama yuko ainuke. Oh, haleluya. Haleluya. Nimebarikiwa mtumishi wa Mungu. Maombi, maombi ya nguvu. Kama ni neno, hata sijui utapitia wapi. Neno linatolewa hapa, neno la uzima. Neno nzito, neno la uzima. Neno ambalo halina changamoto zote, ambalo si la kuchanganya. Wapendwa, usipobarikiwa hapa ama kubadilika, basi sijui utabadilikia wapi. Haleluya. Mimi nasikia kubadilika. Nimesikia kujazwa. Nimesikia nguvu mpya. Hizi siku 5 ni kama miaka 5 kwangu. Haleluya.
Siku 5 ni kama miaka 5. Nasikia niko loaded. Nasikia nimejaa. Kwa hivyo wapendwa, nasikia hata sikuwa nataka kutoka. Wandugu wana upendo, watu ni waheshima, sijui nisemeje jamani. Watanzania, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mwambie jirani yako Mungu akubariki. Kwaya ni ajabu. Nimebarikiwa na kwaya. Kuabudu ni kwa ajabu mtumishi. Nimebarikiwa na jina na waabudu. Sisi watu tunarukaruka. Sisi watu tunarukaruka. Unarukaruka. Lakini hapa nimesikia mambo ya ajabu. Haleluya. Watu wanaimba kiungu, wanaimba kumpendeza Bwana. Kwa hivyo nimeiga na naomba mzidi kunisaidia. Napeleka Kanani Mariakani. Kanani inaenda Mariakani kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Nimewafungulia mlango, mko huru. Mkuje Kanani, kuje vile unavyotaka, ndakukaribisha, tutakaa, tutakula, tutakunywa, tuhubiri injili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Hakuna wivu, nimewakaribisha. Yule ambaye atajisikia piga simu, njoo Kenya. Tutakaa pamoja na wewe, tutahubiri injili ya Yesu, na Baba ameniahidi ataleta sinema. Kwa hivyo tunangojea sinema. Haleluya. Na mengine mengi tutaongea mwezi wa 6.
Yes.
Haleluya. Labda nitarudi na timu. Haleluya. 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 Kwa hivyo utukufu, sifa na heshima zote namrejeshea Bwana. Haleluya. Namrejeshea Bwana Yesu kwa kuniwezesha kufika Karagwe, Kagera, Karagwe, si ndio?
Karagwe.
Kishao. Haleluya. Baba Askofu, Mungu wa mbinguni akubariki.
Barikiwe sana. Asante sana.
Nimesikia raha sana.
Makofi na vigelegele. Ngoja kidogo. Amen. Geuka hivi sasa kwanza tupige picha. Ehe, mwenye wivu. Haya. Kanani hiyo Kenya. Kanani hiyo Kilifi. Kanani hiyo Marekani. Sema amen. Hallelujah. Alichonifurahisha, amesikia somo, ringi kaitoa. Alikuwa na ringi mkononi, pete kaivua. Angekuwa ni mwanamke angeshavua taireni. We bado unayo, umeyaficha ficha huko kichwani mwako. Atakuhukumu huyu siku ya mwisho. Bwana akubariki. Asante sana. Asante sana. Aha. Amen. Asante sana. Njoo mchungaji wetu, askofu wetu wa Kenya, useme neno moja wakati tunaachana. Neno moja tu, dakika moja. Huyu ndiye alianza hapa, anafungua mlango mkubwa Kenya. Amefanya kazi kubwa Kenya. Hiyo Raitigo, hiyo limelili.
Aya, nami kwa majina yangu naitwa Reverend Samuel Nyageti na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka kule Kenya, mahali panaitwa Raitigo ama Birongo. Kwa Birongo ndio nimezaliwa. Bwana asifiwe. Basi nataka niseme hivi na wale watu wetu wasikie, wale wako huko Raitigo, wale wako Birongo, na inuga ki komoranja moicha ase mkutano moseseniwe mugwene bali morwarete na naitwe twachire iga twarorire okomana kwa Omonene. Igo nairaneria Omonene ng'a mbuya mono ase eng'encho ya ogwancha kwaye, nainche nanyorire ende igaa, naakire ng'a mbuya mono. Aiga ase ende ogokwana korwa ase akorwa na Karagwe, Tanzania. Mtumishi Robert Raphael, Bishop mkuu wetu. Kwa hivyo nimewaalika watu wa Raitigo na Birongo, karibuni hapa Karagwe mwezi wa 6 tarehe 22 tuwe mahali hapa, na Mungu awabariki mahali muko. Amen. Amen.
Na vigelegele. Semina hii moto.